Kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo, nini tiba, nini kinga?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tatimmu bihi salihat wa qamat bikalimatihi al-ardhina was-samawat albaqi ala marri ad-duhuri was-sanawat yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wa min khifatihi al-qainat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil khashi'in wal khashi'ati man iktamat fihi maani al-insaniyati wa 'azima as-sifati wa khatama an-nabiyyin bi khatami nuri ar-risalati wa man utiya al-wasilata wal fadilati wa a'la ad-darajati. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha, kwa kutukutanisha tena baada ya kipindi kirefu biidhnillahi jalla waala, katika harakati za hapa na pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturudisha tena katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, na tutaweza kuanza tena vipindi vyetu biidhnillahi jalla waala kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwezesha. Kama mnavyojua, Disemba ina mambo mengi na Januari vile vile inakuwa ina mambo mengi, kwa hiyo pirika zinakuwa nyingi na mitihani inakuwa mingi vile vile. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi jalla waala tumerudi tena katika darsa zetu hizi maalum za kuelimishana na kutatua matatizo kupitia Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammadin salawatuhu wa salamuhu alayhi. Leo tumeona moja kwa moja tuingie katika masala ya ndoto. Na kama tunavyosema katika ndoto kuna aina mbili za ndoto. Kuna aina ya kwanza ambayo ni bushra min Allah, ni ndoto inayotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna hii arruyatu shayatini, mandoto ya mashetani na alhulumi, zile ambazo zinamjia binadamu, huwa anaota mambo mbalimbali ambayo mambo yale huenda labda akawa labda anayaona kama si ya kawaida, labda akaota yuko makaburini, akaota anazikwa, akaota anafukiwa, akaota kuna mambo ambayo tahzinul qalbi alahlami, ni ndoto ambayo inamhuzunisha mtu yule kupitia moyo wake, anawaza au anaweza akahitaji msaada kutokana na kitisho ambacho amekiota, labda ameota anamezwa na chui, yuko baharini anazama katika njia mbalimbali. Lakini leo tutakwenda kuota au tutakwenda kuelezea mtu ambaye anaota maandishi. Kuna maandishi katika muotaji au yule aliyelala anaweza kuwa ameyaona, labda maandishi yale ameyaona yameandikwa sehemu au yameandikwa katika mwili wake, au ameyaota yameandikwa labda katika sehemu mbalimbali, kwa mfano baharini, au ameona mbinguni, au ameona katika maeneo mbalimbali. Sawa? Kwa hiyo akiona mtu maandishi haya ambayo nitayataja katika mada yangu, basi ajue mtu huyu kuna mafanikio makubwa anaweza akayapata mbele katika maisha yake. Wa man raaha fil manami iktasabat hadhihi alhasana, atakayeota ndani ya usingizi wake maandishi haya mazuri, nitakwenda kuyataja maandishi ya aina gani, aidha ameyaota kwa kuyaona, au amechorwa katika mwili wake alafu anakuja kuyaona, au ameota labda yapo maeneo lakini maandishi yale ameyaelewa, basi ajue kuna mafanikio makubwa na baraka katika ndoto yake hii au katika maisha yake hii. Utataka kujua ni maandishi ya aina gani? Ndugu yangu uliokoko Marekani, uliokoko Canada, uliokoko Australia, hebu twende katika uchambuzi mkubwa wa wanachuoni ambao wamekuwa wamebobea katika ufasiri wa ndoto, ambao wameandika vitabu mbalimbali. Leo nakwenda kukiangalia kitabu cha Aljamiu litafsiru al-ahlami wa ta'tiru al-anami, kitabu hichi cha tafsiri za ndoto cha alamataini, maimamu wawili Ibn Sirin na Nabulsi. Hawa wameeleza mambo makubwa sana habari za ndoto, na ndoto hii ya hasanatan kitabiha, yani mtu kuota maandishi mazuri, maandishi ya aina gani na ya namna gani na maana yake nini, kwa vile ameyaota biidhnillahi jalla waala. Tunakwenda kuanza katika andishi la kwanza au maandishi ya kwanza. Man raa Fil manami bikatabatin hasana, atakayeona ndani ya usingizi wake ameandikwa au ameona maandishi yameandikwa kitabatan hasana, maandishi mazuri. Nikisema kitabatan hasana ni maandishi mazuri, ni maandishi mazuri ya aina gani? Kwa mfano, anaweza mtu akalala akaona ndani ya mbingu au juu ya mbingu kumeandikwa kwa mfano la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au anaweza akaona mkono wake unaandikwa maandishi ya Qur'ani, au anaweza akaona katika mkono wake kuna maandishi mazuri, labda kuna aya nzuri. Kwa mfano, amelala usingizini akaota katika mkono wake kunaandikwa wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna hata mnyama katika ardhi isipokuwa ana riziki yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akaona maandishi yale anaandikwa yeye au yamejiandika katika mkono wake, au akayaona maandishi yale hasanatan yameandikwa labda katika sehemu, labda nyumba, akaota nyumba kuna maandishi yale ya Qur'ani mazuri, basi anasema shekhe, haya ndo maandishi na maana yake nini? Fa innahu, basi mtu huyu yadullu ala alilmi, huyu atakuwa ni mtu wa elimu au atafanikiwa katika masala ya elimu. Ukiona maandishi yameandikwa mazuri ya aya, maandishi mazuri ya maneno, maandishi mazuri katika usingizi umeyaona, haimaanishi umeyaona katika nyumba gani, haimaanishi umeyaona katika kijiji gani, haimaanishi umeyaona katika mbingu au ardhi, lakini kitabatan hasana, maandishi yale yakawa mazuri, fa innahu yadullu ala alilmi, basi wewe utaweza kuwa mwana wa chuoni au mtu mwana falsafa au mtu ambaye anasoma. Kwa hiyo hata mtoto wako mdogo akiona maandishi haya ndani ya ndoto, basi ujue mtoto huyo atakuwa mwenye elimu au atakuwa msomi. Kikawaida, Kiswahili cha kawaida kwamba wewe utakuwa msomi. Walhadiyatu warizqi, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atakuletea zawadi. Zawadi nikisema ni kufanikiwa au kupata vitu pasina kutarajia. Kwa mfano, bosi wako atakuita kazini vizuri. Ukiota ndoto hizi, ukiamka asubuhi ukaenda kazini, watu watakushangilia, sawa, watu watakupa kazi, utapewa dili nyingi za aina mbalimbali. Mipango yako kama wewe ni dalali utafunguka, sawa, katika njia mbalimbali. Walhadiyatun, na kuna zawadi utazipata. Lakini akasema warizqi, na kuna riski ambazo zitaweza kumiminika katika maisha yako. Kuna riski ambazo zinaweza kumiminika katika maisha yako, bibarakatiha, kwa baraka za hayo maandishi. Wa adhiyatahu an yaraha ala alqaidati almashhura, na yale maandishi unavyoyaona bilqaidati almashhura, kwa matamshi au kwa maneno ambayo wewe utaweza kuyatambua. Sio kwamba utaona maandishi tu labda maandishi ya kichawi, kwa mfano herufi za kichawi ushapigwa chale. Sio maandishi yale, yani bikitabataha almashhuri wa yaraha, yani maandishi yale unayaona sasa, pale pameandikwa subhanaka la ilaha illa anta. Unaona usingizini, pale nimeona pameandikwa labda rabba Jibril wa rabba Mikail. Pale usingizini nyota ile imeandikwa labda subhanaka, yani yale maandishi walmashhuri wa alamaha, kwamba wewe unayajua yale maandishi kwa kutamka kwa lugha ambayo unatumia. Ikiwa wewe uko London Kiingereza, ikiwa uko Arabuni utatumia Kiarabu, ikiwa uko Kihispania utatumia Kihispania, kuelewa yale maandishi kwa mujibu yalivyokujia katika ule usingizi. Wa rubbama tadallat albasmalati ala alwalidi, lakini vile vile mtu anapochora maandishi katika usingizini, dallat ala alwalidi, basi ajue atapata mtoto, utabarikiwa kupata mtoto. Yani mtu akiona maandishi katika usingizi wake, dallat ala alwalidi, atapata mtoto ikiwa wa kiume au wa kike. Litaliku ba'dhuha biba'dhin, na kuna vifungo, litaghaliku ba'dhuha biba'dhi, na kama kuna vitu vilijifunga kwake kupitia maandishi yale, alhasanatin, maandishi yaliyokuwa bora kabisa ni mema, basi baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitafunguka kutokana na kile kifungo ambacho anacho. Hilo maandishi ya aina ya kwanza tumesema bikitabatan hasana, yale maandishi yaliyokuwa mazuri mazuri, mfano ya Qur'ani, mfano maandishi ya kilugha lakini yana maana nzuri, kwa maana yanakuja labda kwa jina lako, umeota usingizini, jina lako limeandikwa wewe Nasria, Nasria mtu mwema, au Nasria fanya jambo fulani, basi mwenye utafunguka. Yani kuna maandishi yanakueleza ufanye vitu vya ubora, basi wallahi walillahi alhamdu, kama wewe utafanyikiwa katika jambo hili. Lakini maandishi ya pili, albasmalati thani, maandishi ya pili, Fa in kadabat fil manami bi khatin malijin nala rizqa, ikiwa mtu ndani ya usingizi bi khatin malijin ataota anaandikwa kutumia alqalami risasiyi. Nitaonesha alqalami risasiyi ni kutumia kalamu maalum. Kwa mfano kalamu yangu hii, naonesha kalamu maliji alqalam. Kwa mfano hii makapen, hii makapen ni mfano wa alqalam, ni mfano wa kalam maalum, sawa eh? Ni kalam maalum, rihu bizar'i, hii ni kalam maalum. Sasa hii kalam bikhatin fi sinaati au alimta innaha katabtiha, kwamba hii kalamu unaiona ndani ya usingizi imefunguka mfano wa hivi, lakini hii kalamu inakuandika wewe katika mwili, lakini haina mtu anaandika, kalamu yenyewe inakuandikia, yani unaandikiwa katika usingizi maneno, halafu wewe unayasoma yale maneno. Sijui nimeeleweka vizuri? Yani kalamu inaandika, wewe unaambiwa usome, yani ndani ya ndoto unaota kalamu inaandika na wewe unasoma yale maneno. Kalamu ndo inaandika, kalamu ndo inaandika. Mfano wa makapeni hii, unaiota makapeni au kalamu yoyote inaandika na wewe unasoma. Maana yake nini? Shekhe anasema shekhe, maliju nala zar'an, basi wewe utaweza kupata mafanikio katika masala ya mavuno au masala ya kilimo. Masala ya mavuno ni masala ya kilimo. Kwa hiyo wale, hata mtu mmoja nilimtafsiria, aliniambia mimi nalima niko Mbeya, lakini usiku naona katika shamba langu kalamu inaandika maandishi katika mti ambao mti ule naujua upo ndani ya shamba langu, maandishi yanaandikwa. Shekhe, umebobea katika fani hii ya elimu za ndoto, hebu naomba unitafsirie maana yake nini? Nikamwambia hiyo maana yake ni, lakini vile vile kalamu inavyoandika maandishi ndani ya ndoto na wewe unaiona, unaota kalamu inaandika alhidayatu fi dhilali, utaweza kuongokewa au utaweza kufanikiwa baada ya adhilal, baada ya kivuli ambacho umekipata katika maisha yako. Kuna watu labda wana vifungo vya majini, kuna watu labda wana vifungo vya kichawi, kuna watu labda wana vifungo vya uadui, kuna watu labda wanatupiwa majini. Kwa hiyo ile kalamu ambayo usiku unaiona inaandika dallat ala alhadiji, basi kuna zawadi ambayo inakuja wa fi khusuri ala dalalati. Lakini vile vile kile kiza ambacho umekipata, vifungo, shida, mitihani, mabalaa mbalimbali, basi anakwenda kufunguka kupitia ile kalamu ambayo imekuja. Na mmoja akasema innal kalama fil ahlami tubutun ala aqadihi albashar, hakika ya kalam katika ndoto tubatun ala hudi albashar, inaweza kutoa bishara. Fa innal insana yuqidu ala alhuburati wa sanaatin fi ilmihi, lakini mwanadamu angejua kalamu maana yake ndani ya ndoto, basi wallahi alazim la uthabituha ala man lahu alabira, akaenda basi usiku huo huo anaweza kulitoa shuka lake akamtafuta mfasiri kumwambia nimeiona kalamu inaandika, maana yake nini? Lakini sisi leo hatujui elimu za ndoto. Mtu yuko Ulaya, yuko Arabuni, yuko wapi, kaona mambo kama haya, hajui tafsiri yake, anawatafuta watu ambao hawana elimu hizi, wala hawajui dua gani asomewe, wala hajui mtu akiona kalamu hizi afanye nini ili afanikiwe. Anatafuta mtu ambaye anaweza kumwingia katika hali ambayo yeye anajua. Kwa hiyo hiyo ni sanaatu fi sar'i, hiyo ni aina ya kalamu ya kuandika katika mambo ambayo ya sanaatu ilmi, mambo ya kupata riski, mavuno. Sawa, unaweza ukapata kwa mfano labda matunda yanakuwa mengi katika shamba lako, sawa, labda unavuna, utavuna vitu vingi, lakini ili uvune, ina maana kuna vitu lazima uelekezwe vile vile. Haitoshi kwamba mavuno tu, kalamu inakuandika, maana yake nini? Wa fi khati wa katabtiha fa huwa rahmatun inda Allahi ta'ala. Na kalamu kuandika ndani ya usingizi, ukiota kalamu inaandika fa huwa rahmatun min indillahi, hizo ni rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiandika katika kalamu. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Nun wal qalam wama yasturun, kalamu ndio inaandika kila kitu. Kwa hiyo rahmatun lil'udhma, au unaiota kalamu inaandika ndani ya ndoto, basi ni rahmatun lil'udhma, kuna rehema ambazo unaweza ukazipata. Wadallat kitabiha ala ri'i fi zar'i wa ta'biri ma katabta ma'a fil manami Qur'anan au ghairi. Allahu akbar. Na akasema hiyo kalamu ambayo unaiota ndani ya usingizi mara nyingi ikiwa itaandika Qur'ani au maneno ya Zaburi au maneno ya Injili au maneno ya so Injili hii iliyochozewa, Injili ya Nabii Isa yenyewe au maneno yale ya Kiibrania, maneno yale ya watu wa zamani, lakini ni maneno mazuri, lakini unayaona wewe mja sasa hivi ambaye upo katika karne hizi za Bwana Mtume Muhammadin salawatu wasalamu alayhi. Basi akasema rahmatul udhma, hiyo ni rehma iliyokuwa kubwa kabisa, au maneno ya Qur'ani, mujahadatan kitabiha ihtidhahu minhu ta'iratu dalla ala nuhusi wa umri. Basi ujue wewe umri wako miaka kama 40 au 50 au 60 hutoweza kuondoka ndani ya dunia mpaka yatimie ile kalamu, yale mambo mazuri yatimie. Lakini yatatimiaje? Na umri ushakwenda na haya unayaota, lakini huna mtu wa kuweza kukusaidia. Na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia katika elimu hizi. Tumebobea katika elimu hizi za ndoto na tunajua vitabu mbalimbali, tumepata elimu katika mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu ametupa vile vile kipaji kikubwa katika mambo haya. Tunaweza kukusaidia wewe uliokoko Amerika, uliokoko Dubai, uliokoko United Arabic Emirati, uliokoko Tanzania, uliokoko mikoani, ambaye unateseka, una mgodi wa dhahabu, dhahabu huzipati, unafanya biashara, biashara haiendi, mambo yako yamefunguka katika njia mbalimbali, lakini unaota ndoto za aina mbalimbali lakini hazitimii. Basi lillahi alhamdi, tunapatikana sisi hapa Vikindu, Magogo Matatu, tunapatikana Tanzania katika maeneo yanaitwa Vikindu. Unapanda gari kama unatokea Kariakoo, kama unatokea Kimara, shuka Kariakoo, chukua gari la Kisemvule, panda gari mpaka Vikindu Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu kuna vijana wa bodaboda, waambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, utakuwa umefika biidhnillahi jalla waala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakupokea, tutakuangalia ndoto zako, tutakusaidia. Ikiwa umefungwa kupitia ndoto, tutakufungua. Ikiwa umefungwa kupitia majini, tutakufungua. Kwa hiyo hiyo ni kalamu ya pili. Tunakwenda leo mchoro wa tatu. Tunakwenda michoro, baadhi ya michoro nitaieleza katika ndoto, na wengine watashangaa elimu hizi shekhe, duniani vipi? Ndio kwanza unatufunua, na nitawafunua biidhnillahi jalla waala. Alqalami thani, maandishi ya tatu ambayo nakwenda kuyaelezea, fahuwa farhun, ni maandishi ya furaha. Maandishi haya fil manami, sawa, min qurratu ala aini almusabbaha, ni maneno ambayo maktubatin bidhahabi, ni maneno ambayo huwa yanaandikwa ndani ya ndoto kupitia mfano wa dhahabu. Yani mtu amelala ndani ya ndoto lakini anaona maandishi, lakini yanaandikwa kwa mfano wa dhahabu, au yale maandishi yameandikwa, yale maandishi ya pale yako kama dhahabu. Wakati mwingine sio kama dhahabu, ni dhahabu yenyewe. Kaota kalala usingizini, lakini anaona maandishi ya dhahabu, au anaona ukuta umechorwa, lakini umechorwa kwa dhahabu inang'ara sana, dhahabu ile inang'ara. Sawa, dallat ala rizqi, ajue mtu huyu kuna riski kubwa, sio riski ndogo, riski kubwa. Wal-i'tifali bitaghuni, na kuna maradhi ambayo alikuwa anayo atapona kwa haraka. Islahu saraira, Mwenyezi Mungu atamkunjulia katika mambo yake. Dhakarin jamilun ukbatun hasana, ikiwa amefungwa huyu mtu katika mitihani mbalimbali, vifungo, utbatun hasana, atamfungulia. Wadhalika law katabtaa fil manami bila yajuzu liqitabi i'tabara ma kataba bihi alaqlam, na ile kalamu inakuja pale, kaona dhahabu lakini maandishi yale yameandikwa kutupia kalamu ya dhahabu. Ameona kuna watu wengi wanaota hizi ndoto, anaona maandishi ya dhahabu mazuri, au anaona pete imeandikwa ya dhahabu, pete ya dhahabu kaiona imeandikwa maandishi mazuri, sawa. Ameota pete ya fedha lakini imeandikwa ina kito rangi ya dhahabu. Ameota pete, ameota eneo zuri, ameota mbingu imepasuka lakini ina maandishi mazuri. Fahuwa ala dalilun ala rizqi watasaa ardatan bilwashi, na ataondokana na kiza. Subhanallah, ataondokana nini? Na kiza. Maandishi yako mengi, hatuna muda. Cha msingi nachokuomba ndugu yangu, subscribe channel yetu, kazi ndo imeanza. Kazi ndo imeanza. Wiki hii yote tunakwenda kuelezea vitu vikubwa kabisa, na wewe uwe mmoja wa miongoni mwa watu watakaofanikiwa katika hili. Cha msingi, je, shekhe, mimi naota hizo ndoto nafanyaje ili nifanikiwe? Ina maana anasema mtafsiri wa ndoto, mimma yara fil manami faghasalaha, ndoto naiota usingizini lazima ikoshe.
Wa innama man yamkaruhu fayuqra'u alayhi au yubasu fil manamiha, na kama ndoto itakuwa mbaya au ndoto huielewi, basi iondoshwe ile ndoto kupitia manazili maalum. Kwa hiyo unaweza kuota, shekhe, naota kweli hizo ndoto, nafanyaje ili niweze kutoboa? Ina maana kuna njia tutakupa kama msaada. Kama uko mbali, njoo katika namba yetu ya WhatsApp ya 0714 65 71 73. Namba inapita hapo nadhani katika skrini, namba ya WhatsApp, alafu uje utuambie, shekhe, mimi naota hizo ndoto lakini niko mbali, mnanisaidiaje? Shekhe, mimi niko karibu, naweza kufika ofisini? Unaweza kufika ofisini biidhnillahi tabaraka wa taala. Sheikh Salum Damba nakuja katika maandishi ya namba 4, nitakuja mpaka maandishi ambayo ukiyaota leo usiku, kesho unakuta pesa chini ya mto. Subhanallah. Na mimi nilijaribu, na kuna dua yake unaisoma unakuta pesa chini ya mto. Kuna maandishi yakichora usingizini unakuta pesa chini ya mto, na pesa madola mengi kabisa. Na kuna dua unaisoma kwa ajili ya maandishi haya. Maandishi gani? Nitayaonesha mpaka hayo maandishi. Subhanallah. Cha msingi tuwe pamoja. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikinu Magogo Matatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.